Huwezi kufanya utumishi mzuri ukastaafu kama mimi kama ufati mila na desturi za jeshi. Na moja ya nguzo za mila na desturi hizo ni nidhamu. Kwa hiyo askari wote na wasii wawe na nidhamu ya hali ya juu sana. Pili, dunia imebadilika. Watu ambao nilikuwa nawahudumia mimi siku hizo nilipoanza kazi sio watu hao hao ambao wanahudumiwa leo. Utashi wao, matakwa yao na mahitaji yao yamebadilika sana. Kwa hiyo ni lazima kwa askari ahakikishe kila siku hachoki kujifunza kuwa mtaalamu wa kazi yake. Lazima ufanye kazi katika misingi ya professionalism. Kwa hiyo nawasihi askari wote wanaoendelea kila siku waendelee kujifunza ili waweze kutoa huduma bora zaidi kwa wale wanaowahudumia. Na tatu ni kutii amri. Askari lazima awe tayari kutii amri wakati wowote ule bila ya kujali mazingira yanayomzunguka au kile ambacho kitamtokea. Jambo ambalo siwezi kulisahau ni tukio la kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nilipokuwa mafunzoni na kuhitimu nyota ya tatu, ndipo marehemu baba wa taifa alifariki dunia. Kwa hiyo hatukufanya hata sherehe ya ku pass out. Badala yake moja kwa moja tulihesabiwa kuwa maofisa na tukaingia pale Dar es Salaam katika kushughulikia taratibu mbalimbali za kupokea mwili wa marehemu, kuupeleka nyumbani kwake Msasani na baadaye kuhakikisha kwamba jiji linakuwa salama. Kumbuka wakati ule bado ilikuwa ni makao makuu.
Mwaka 1999 alipandishwa cheo kutoka mkaguzi wa polisi kuwa mrakibu msaidizi wa polisi, na mwaka 2003.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.
Nipo jijini.